Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako wa mchana huu wa leo ni mimi Sekione Kitojo. Kwanza habari kwa ufupi. Matumaini ya kupata matibabu dhidi ya virusi vya corona yatoa matumaini kufikiwa maendeleo kwa haraka katika kupambana na janga hili. Zaidi ya visa 40 vya COVID-19 na takriban vifo vitatu vimeripotiwa nchini Syria. Idadi ya wasio na ajira nchini Ujerumani yaongezeka mwezi Aprili. Habari kamili. New York. Matumaini ya kupata matibabu dhidi ya virusi vya corona, ikiwa ni dawa ya majaribio inayoweza kuharakisha kupona kwa wagonjwa wa COVID-19, inatoa matumaini kufikiwa maendeleo kwa haraka katika kupambana na janga hili na kurejesha hali ya uchumi iliyoharibika pamoja na hali nzuri ya maisha. Serikali ya Marekani na nyingine zinafanya kazi kuwezesha madawa hayo kupatikana kwa wagonjwa haraka inavyowezekana. Taarifa za hatua hizo kubwa za kitabibu zimeyanyanyua masoko ya hisa duniani na kuondoa data zilizosababisha kuonekana uchumi wa Marekani ukinywea kwa karibu asilimia 5 kuanzia mwezi Januari hadi Machi, katika hali mbaya kabisa tangu kipindi cha mdororo mkuu. Wakati wataalamu wanatarajia kupata chanjo baada ya mwaka mmoja ama zaidi, wataalamu wanasema dawa inaweza kufanya kazi inaweza kuwa muhimu katika janga hili. Watu zaidi ya milioni 3.9 wameripotiwa kuambukizwa na maradhi ya COVID-19 duniani kote na 226,880 wamefariki. New York. Mkuu wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa amesema kuwa zaidi ya visa 40 vya COVID-19 na takriban vifo vitatu vimeripotiwa nchini Syria, vikiashiria kuwa maafa yanakaribia baada ya miaka 9 vita ambavyo vimesababisha mfumo wa afya nchi hiyo kuporomoka. Mark Lowcock ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba wakati idadi iko chini ikilinganishwa na nchi nyingine, uchunguzi wa wagonjwa nchini Syria ni mdogo mno. Mjumbe huyo maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Syria, wakati huo huo, ametoa wito wa kuwa na makubaliano ya muda mrefu ya kusitisha mapigano nchini humo. Kukiwa na mamilioni ya watu walioyakimbia makazi yao katika makazi ambayo yana watu wengi na bila usafi wa kutosha, amesema Syria haiwezi kutarajiwa kuweza kupambana na mzozo huo ambao unatoa changamoto hata kwa mataifa tajiri. Berlin. Idara inayohusika na ajira nchini Ujerumani imetoa data za ukosefu wa ajira kwa mwezi wa Aprili leo, ikiakisi kwa mara ya kwanza athari zinazoletwa na ugonjwa wa COVID-19 katika soko la ajira nchini humo. Kiwango cha ukosefu wa ajira kimeongezeka mwezi Aprili, wakati mauzo ya rejareja ya kila mwezi yamepungua mwezi uliopita katika kiwango cha haraka zaidi katika miaka 13, wakati hatua za kuwazuia watu kutotoka nje zikiathiri uchumi. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Copenhagen. Mwanaharakati wa mazingira Greta Thunberg wa Sweden na shirika la kiraia la Denmark wametangaza leo kwamba wataunga mkono juhudi za shirika la Umoja Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF kuwalinda watoto katika janga hili la virusi vya corona. Taarifa imesema wakfu ulioundwa na Thunberg na shirika hilo lisilo la kiserikali nchini Denmark la Human Act, kila moja litachangia dola kati ya 100,000 katika kazi za UNICEF. Thunberg mwenye umri wa miaka 17 hivi karibuni alipewa tuzo ya Human Act na aliamua kutumia fedha za tuzo hiyo kusaidia kampeni ya UNICEF. Thunberg alihamasisha vuguvugu la dunia kuwatanabahisha watu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi kwa kuacha kwenda shule siku ya Ijumaa. Berlin. Kundi la vuguvugu la wapiganaji wa Kiislamu la Hezbollah limepigwa marufuku kufanya shughuli zake nchini Ujerumani kufuatia uamuzi wa waziri wa mambo ya ndani Wakati polisi walipofanya msako majira ya alfajiri leo katika misikiti na maeneo mengine yenye mafungamano na kundi hilo. Kundi hilo la Kiislamu la Hezbollah lililoasisiwa nchini Lebanon mwaka 1982 linapata usaidizi kutoka katika jamii ya Waislamu wa madhehebu ya Shia. Kundi hilo limelaumiwa kwa mashambulizi kadhaa dhidi ya Israel na lina mafungamano na Iran. Msako wa polisi ulifanyika katika misikiti na mashirika yenye mahusiano na Hezbollah mjini Berlin, Dortmund, Munster na Bremen. Mwezi Desemba, bunge la Ujerumani lilipitisha azimio linaloitaka serikali kuweka marufuku dhidi ya Hezbollah na kuzitaka nchi nyingine za Umoja wa Ulaya kuchukua hatua kama hiyo. Washington. Rais Donald Trump ameliambia shirika la habari la Reuters jana kwamba haamini uchunguzi wa maoni ya wapiga kura ambao unaonyesha mpinzani wake wa chama cha Democratic Joe Biden akiongoza katika mbio za kuwania urais katika mwaka 2020. Katika mahojiano katika ikulu ya Marekani, rais huyo kutoka chama cha Republican alisema hatarajii uchaguzi kuwa kura ya maoni juu ya yeye anavyoshughulikia suala la janga la virusi vya corona na kuongeza kwamba ameshangazwa na kufanya vizuri kwa makamu huyo wa zamani wa rais. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na tulionayo kwenye dunia yetu leo mchana, msikilizaji, ni kuendelea kukutaarifu kuhusu hali ilivyo kuhusiana na maambukizi ya virusi vya corona kote ulimwenguni. Lakini pia tutaelekea huko nchini Tanzania ambako kumetolewa mwito wa watu kupima ili kujua kama wameambukizwa. Nikitaka kujua uwezekano huo upo.
Wataalamu tupo wa kutosha, tumejipanga na hili. Mpaka saa hizi watu wangu wanaendelea kufanya kazi, hawajaniambia kama kuna tatizo.
Namna Ujerumani imelipiga marufuku kundi la Hezbollah lenye mafungamano na Iran huku ikilitaja kuwa ni kundi la kigaidi. Kwa haya na mengine mengi, kanasi na moja kwa moja tunaanza kuangazia hali ya mambo kuhusiana na maambukizi ya corona kote ulimwenguni. Wakati shirika la fedha duniani IMF likiwa limetangaza kuidhinisha fedha za dharura za kukabiliana na janga la virusi vya corona katika baadhi ya mataifa duniani, Rais wa Marekani Donald Trump anasema hataongeza muda wa miongozo ya watu kujitenga ambao unamalizika hii leo. Sudi Mnette anaarifu zaidi.
Pamoja na kukabiliana na upinzani kutoka pande tofauti za taifa hilo, Rais Donald Trump wa Marekani amesema serikali yake haitozidisha muda wa mwisho wa miongozo ya kujitenga kwa raia wake baada ya muda wake uliopangwa Alhamisi hii kumalizika. Hata hivyo, watu wake wa karibu akiwemo mshauri wake Jared Kushner ametabiri kwamba Marekani ambayo ipo katika hali mbaya ya kimaambukizi kwa wakati huu, hali hiyo inaweza kujirudia tena Julai. Wakati Trump anafikiria hatua hiyo, huko Japan, Waziri Mkuu Shinzo Abe anatarajiwa kuwasiliana na wataalam kutathmini uwezekano wa kuongeza muda wa tangazo la hali ya hatari. Japan ina maambukizo 14,119 na vifo 435, lakini Marekani maambukizi yanapindukia milioni 1 huku vifo vyake pia vinapindukia 60,000. Katika hatua nyingine, shirika la fedha ulimwenguni limetangaza kuidhinisha fungu la kiasi cha dola milioni 650 kama fedha za dharura za uokozi kwa Jamhuri ya Dominiki. Fedha hizo zitasaidia kufanya matumizi ya lazima ambayo yatahitajika kwa wakati huu pamoja na afya. Hilo ni ombi la 40 kuridhiwa na IMF katika kukabiliana na janga la virusi vya corona. Shirika hilo limesema zaidi ya mataifa wanachama 100 miongoni mwa mataifa 189 ya shirika hilo yameomba fedha. Hapa Ujerumani maambukizi 1478 yameongezeka na kufanya jumla ya maambukizi 159,119 na vifo vilivyotokana na virusi hivyo vimeongezeka pia na kufikia 178 ikilinganishwa na jana, na hivyo kufanya jumla ya vifo 6288. Kwa mara ya kwanza pia Korea ya Kusini imesema hakuna ripoti mpya ya kisa cha maambukizi ya ndani tangu kuripuka kwa ugonjwa huo Februari. Jana kuliripotiwa visa 4 na vyote kutoka nje ya taifa hilo, na hivyo kufanya jumla ya maambukizi kupindukia 10,000 na vifo 247.
Nchini China kumeripotiwa visa 4 ikiwa ni pungufu ya visa vingine 22 vilivyobainika siku moja kabla. Kwa mujibu wa mamlaka ya afya ya nchi hiyo, visa vyote hivyo ni kutoka mataifa ya nje.
Na baada ya kusikia hali ilivyo ulimwenguni, tunaelekea sasa huko nchini Tanzania ambako hali ya maambukizi hadi jana ikifikia visa 480 na miongoni mwa walioambukizwa ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira, ambaye baada ya kugundulika alizungumza na kutoa mwito kwa raia kupima ili kujua kama wameambukizwa ama la. Kufuatia kauli hiyo, nilizungumza na Dr. Yahya Mnunga, rais wa chama cha maabara nchini humo MELSAT, nikitaka kujua uwezo na uwezekano wa kufanyika vipimo vingi kwa wakati mmoja, na hivi ndivyo alivyosema.
Mpaka sasa sijapata taarifa ya kuonekana kuna shida ya uwepo wa vifaa vya kupimia, ila tulichonacho ni kwamba tunaendelea vizuri na capacity ya upimaji haijatetereka bado.
Aha, unapozungumzia kapasiti ya upimaji ni kwa kiasi gani watu wanajitokeza kupima?
Hilo siwezi kulizungumzia wanajitokeza kwa namna ipi, kwa sababu sisi tupo tunaletewa sampuli, kwa hiyo wao kazi wanaendelea nayo kila siku.
Unadhani mnao huo uwezo wa kupima idadi kubwa ya watu kwa wakati mmoja?
Uwezo nikianza na manpower tunayo ya kutosha. Tunao wataalamu wengi na tunao pia ambao hata tunaweza, ingekuwa kama ni jeshi tungesema wako ambao hata wa akiba. Facility kwa maana ya upande wa maabara ambazo zinaweza kupima kwa sasa hivi ilikuwa centralized katika maabara kuu ya afya ya jamii, lakini sisi kama chama tulitoa pendekezo kwa serikali kuiomba iongeze vituo vya kupima, na naamini serikali yetu sikivu, itakapoonekana wameelemewa kwenye maabara kuu ya taifa watahamia hizo sehemu ambazo tumependekeza.
Jana tumesikia waziri mkuu akisema idadi ya wagonjwa imefikia 480. Hamuoni kwamba ni wakati wa serikali sasa kuongeza hizi maabara ili kama watu wanaamua kujitoa kupima basi wapime tu kwa hiari kabla maambukizi hayajawa makubwa zaidi?
Na hilo chama imeliona, na ndio maana kama chama tumependekeza na tumetoa direct na tumetoa mwanga kwamba maabara nyingine zinazoweza kufanya hilo zoezi la upimaji ni kadhaa, tukazielezea na tukatoa mapendekezo yetu. Kwa hiyo sasa serikali ndio itaangalia mzigo ukoje pale maabara kuu ya taifa, na ni bora watu wafahamu kwamba hizi sampuli za COVID si kama sampuli za damu ambazo hazina maambukizi makali. Kuweza kufanya uwezekano wa kupima kila sehemu, labda kila zahanati nchini, kutaleta shida kwenye kudispose zile zinazobaki baada ya kupima. Kwa hiyo lazima kuangaliwa ya control nzuri. Nadhani ndio maana serikali iliwaza jambo hili la kuweka sehemu moja kwanza, ili baadaye ikionekana wamezidiwa, basi waweke miundombinu mizuri kwenye maabara zitakazokuwa zimependekezwa na wataalamu.
Baadaye, lakini si sasa.
Kwa sasa ni mapema sana, kwa sababu mashine iliyopo ina uwezo mkubwa, nadhani inafanya kazi uwezo mkubwa, lakini hili nisilisemee sana, kwa sababu serikali ndio inaangalia idadi gani inayokwenda na majibu yanapatikanaje.
Lakini wewe ni mtaalamu, ukisema kwa sasa uwezo walionao ni mkubwa, kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi, kwa mfano mimi raia wa kawaida nikijisikia nina dalili, ninaweza kwenda na kupata vipimo na kupata majibu?
Hilo ukiniuliza kwa nafasi yangu kama rais wa chama, naweza nikasema katika upimaji iko miongozo ya nani apimwe, nani asipimwe. Kwa hiyo kwa kuzingatia hiyo miongozo, shughuli zote zinakwenda vizuri.
Kwa hiyo unawahakikishia raia kwamba mko vizuri katika upimaji?
Wataalamu tupo wa kutosha, tumejipanga na hili. Mpaka saa hizi watu wangu wanaendelea kufanya kazi, hawajaniambia kama kuna tatizo.
Ni Dr. Yahya Mnunga huyo, rais wa chama cha maabara nchini Tanzania au MELSAT, alipozungumza nami na alizungumzia kuhusiana na capacity akimaanisha uwezo wa upimaji. Na serikali nchini Kenya imepiga marufuku safari za kuingia na kutoka katika kambi za wakimbizi za Dadaab na Kakuma, hatua inayolenga kuzuia kuenea kwa virusi vya corona. Kambi hizo ni miongoni mwa kambi kubwa zinazohifadhi wakimbizi wapatao 407,000. Mwenzangu Babu Abdalla amezungumza na mchambuzi wa siasa na masuala ya usalama nchini Kenya, Chekai Musa, kuhusu athari ya tangazo hilo kwa kambi hizo za wakimbizi.
Hao wakimbizi kule kambi ya Kakuma hawatapata mahitaji muhimu, kwa mfano vyakula na pia masomo ya wakimbizi kule Kakuma. Lakini mimi kwa maoni yangu ni kwamba serikali ya Kenya itabidi ichukue fursa ya kufanya kazi na haya mashirika ya kijamii Hata wakizuia kutoka na kuingia katika kambi ya Kakuma, itabidi watoe misaada ya chakula kuingia kule ndani na mashirika pia ya haki za binadamu.
Tuje katika hilo hilo swala la mashirika ya kijamii, manake kuna baadhi ya mashirika ya kijamii ambayo yametoa wasiwasi wao kuhusiana na tangazo hilo la serikali. Je, unadhani kwamba mashirika hayo yana sababu ya kuwa na hofu?
Mashirika haya lazima yakuwe na hofu kwa sababu serikali imetoa tahadhari na imetoa onyo kusema kwamba hakuna kuingia na kutoka katika kambu za wakimbizi kule Kakuma. Kwa hivyo lazima mashirika ya kijamii na pia ya haki za binadamu wawe na hofu. Kutatokea hata kule vifo huko ndani.
Na mumetaja hilo swala la athari labda iwapo kutatokea maradhi hayo ya COVID-19.
Kwa mfano kama magonjwa, sasa pata kwamba kutakuwa na magonjwa huko ndani, kutakuwa na tatizo kubwa sana.
Ndio hapo sasa, ndio naja hapo. Umetaja kwamba labda iwapo kutatokea magonjwa, serikali imepiga marufuku safari za kuingia na kutoka. Msaada utawafikia vipi wakimbizi?
Sasa itabidi serikali ifanye ikihusiana na serikali kupitia kwa usalama, wizara ya usalama, itabidi waungane kushirikiana na mashirika ya kijamii pamoja na haya makundi ya au watetezi wa haki ya binadamu kuungana pamoja ili kupeleka msaada wa chakula na pia kupeleka matibabu kwenye hizo kambu za Kakuma. Itafika mahali sasa hawa watu kuna wakati ambapo serikali ilikuwa imesema inafunga refugee camp kule Kakuma.
Naam, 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 nakumbuka wakati huo.
Wakati huo ulitokea magonjwa makubwa sana. Kwa maana wale magonjwa ya kijamii walikuwa wamezuiliwa kupeleka misaada kule ndani ili kuhakikisha kwamba hao majamaa wameondolewa kule kwenye kambi ya Kakuma.
Wakimbizi. Na kwa wakati huu nadhani kwamba kuna mazingira mazuri labda ya kuhakikisha wakimbizi wanapata huduma muhimu.
Kulingana na serikali wanasema kwamba kuna mazingira mazuri, na hata nimesikia huyu waziri wa afya Huyu Mutahi Kagwe akieleza jana kwamba ameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wakimbizi hawatapata matatizo yoyote.
Mutahi Kagwe.
Ni mwenzangu Babu Abdalla alipozungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na masuala ya usalama, kumradhi, nchini Kenya, Chekai Musa, kuhusu athari za tangazo la serikali la kuzuia marufuku ya safari za kuingia na kutoka katika kambi za wakimbizi.
DW tunavuma kwa kishindo.